Kuja hapa tuongoze katika nyimbo ya tusifu Bwana. Tulikuwa tumeabudu, sasa ni kusifu, alafu tutamuita baadaye. Amen. Karibuni. There are some changes in our ibadas. Karibuni. Amen. Tunaweza simama tuweze kuabudu, kusifu Yesu.
Tuko tayari kumwabudu Mungu na kumsifu Bwana asifiwe. You can help me turn to your neighbors, wasalimie, mwambie karibu katika uwepo wa Bwana. Hii ni culture yetu wana Pentecost, tunasalimiana before tuambie Mungu ni asanti, tunajulia hali yule mwingine ambaye ako karibu nasi. Bwana asifiwe. Ni vizuri kufurahia katika shangwe na vigelegele kwa Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri Yesu. Wapi shangwe na vigelegele?
Shiro, Kirathimo the service leader, tupige makofi mpaka afike. Hey, hey, hey. Wow, wow. Welcome.
Na kĩgoco kĩa andũ ake.
Anasema huwa anakula sifa za watu wake,
Na nĩ ũguo twagoca nĩ arĩa.
na ni ukweli venye tumesifu amekula.
Na kuma tũrũgie mwaka Ngai nĩ atũhete hinya ũngĩ
Tangu tuvukisha mwaka, Mungu ametupea nguvu ingine na hata utukufu mwingine mpya,
na riri ũngĩ mwerũ. Atĩ tũragoca ũkagoca ũkaigua nĩma nĩ wagoca.
ya kwamba tunasifu, unasikia kweli umesifu.
Reke Ngai athiĩ na mbere na gũtũteithia ũguo,
Wacha Mungu aendelee na kutusaidia vile,
atũteithie tũhote kũmũgoca ũguo.
atusaidie ndio tuweze kumsifu hivyo.
Ha marĩtwa njĩtagwo Mary Njeri kana Wachirũ, na nĩhonokete na Kristo nĩekĩte ngoro yakwa wega.
Kwa majina ni kama alivyosema Mama Mashiro, ameokoka. Yesu Kristo amefanya roho yake mzuri, amesikia tu kumtumikia
Njiguĩte kũmũtũrĩra na ngaigua tu kũmũtungatĩra, nĩ tondũ nĩ njũĩ ndamũtungatĩra ti hathara.
na anasikia tu kumfanyia kazi, maana anajua akimtumikia sio hasara.
Mũini wa rwĩmbo arainire arauga ona hatarĩ kwĩrĩrwo muoyo nĩ kaba kwa Ngai.
Mwimbaji alisema hata kama sio kuabiriwa uhai, heri tuwe upande wake.
Rĩu ona niĩ ũguo nĩguo nduĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa,
Hata hivyo ndivyo amesema katika roho yake,
atĩ ona korwo ti muoyo njĩtĩirwo rĩ,
hakika hata kama hajaitiwa uhai,
nĩ kũ kũngĩ kwega tiga kwa Ngai.
hawezi kosa kuishi kwa Mungu.
Kwa Ngai nĩkuo kwĩna gĩkeno kĩrĩa kĩa ma,
Kwa Mungu ndio kuna furaha ya ukweli.
na kũngenagia nĩ tondũ ona ndatũra gũkũ thĩ,
Anasema hata akiishi duniani, hata atakapoaga,
ona rĩrĩa ngakua, nĩ tũgatũrania hamwe na Kristo.
tutaishi pamoja na Kristo.
Rĩrĩa ndĩhokete Ngai kana rĩrĩa we wĩhokete Ngai,
Wakati wewe huwa unamtumaini Mungu,
ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũthira, nĩ tondũ ona rĩrĩa ũgũkua atĩ we no ũgathamaka rĩngĩ.
hauna tegemeo la kuisha, maana hata unapokufa wewe utakuwa unamiliki uzima wa milele.
Ndũhana ta mũndũ wa thĩ,
Hukai kama mtu wa dunia, hukai kama mtu ambaye hajaokoka,
ndũhana ta mũndũ ũtahonokete, tondũ nĩ amenyaga we akua nĩ athira.
maana yeye anajua akifa amepotea.
Na nĩkĩo marainire marauga wakua nĩ wora.
Na ndio maana waliimba wakasema ati ukikufa umepotea.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
No ũrĩa ũhonokete akua ndorĩte,
Lakini aliyekuwa ameokoka akifa hajapotea,
nĩ tondũ kwa Ngai nĩguo gũtũra tene na tene.
maana kwa Mungu kutaishi milele na milele.
Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kĩrathi ndaiguire nderwo
Wakati alikuwa anasoma alisikia akiambiwa mwenye ameokoka
ũrĩa ũhonokete nĩ kũrĩ mĩaka 1000 ya gũgathamaka hamwe na Kristo.
kuna miaka 1000 ambao utakuwa unamiliki na Kristo.
Rĩu niĩ nĩ ndĩriragĩria atĩ hĩndĩ ĩyo ngakorwo ho.
Yeye huwa anatamani
Mwathani agocwo.
ile siku akuwe pale.
Wa Sharon tũgeithie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mama Sharon, nimeokoka.
Etagwo ũguo, nĩ ahonokete.
Yesu Kristo ni mlinzi wa roho yangu.
Ngai nĩ mũrĩithia wa ngoro yake.
Amen.
Amen. Tũgũtongorio nĩ kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua,
Tutaongozwa katika kitabu ya Yoshua, Yoshua 1 kutoka 7 mpaka 9.
Joshua 1 kwanjĩrĩria 7 nginya 9. Ndĩrathomaga ibuku rĩrĩ na ngaigua rĩkĩngenia
Alikuwa anasoma hii kitabu na inamfurahisha
nĩ tondũ nĩ rĩrĩa Musa atuĩkire wa gũkua.
wakati Musa aliaga.
Na rĩrĩa Musa akuire nake mũndũ ũgwĩtwo Joshua
Wakati Musa alikufa na yeye Yoshua
akĩrwo nĩ Jehova, we nĩwe ũkumagaria ciana cia Isiraeli.
akaambiwa na Mwenyezi Mungu, wewe ndio utaongoza Wanaisraeli.
Na ũrĩa nderĩte Musa nĩ ngeka-rĩ,
Na akaambia Mungu, nilivyoagiza Musa nitatenda, hivyo ndivyo nitafanya.
ũguo noguo ngwĩka. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka-rĩ, nĩ kũrũmĩrĩra kĩrĩra.
Venye utafanya ni kufuata mawazo yangu.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ndiũĩ kana nĩ Grace kana nĩ madam mũgũtũthomera
Amen.
kuma 7.
Kutoka 7.
Joshua 1:7. No rĩrĩ, wee ĩka o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ mothe o ta ũrĩa watho ũtariĩ ũrĩa wa Musa ndungata yakwa aagwathire wĩkage. Ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo, ndũkanagarũrũke o mwena wa ũrĩo o na kana wa ũmotho ũũtige, nĩgetha ũgĩage na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario na kanua gaku, no makĩria nĩũgeciragia mohoro macio mũthenya o na ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka o ta ũrĩa ũhoro wothe ũtariĩ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo, nĩgũkorwo weka ũguo, mĩthiĩre yaku nĩĩgatũma ũgaacĩre, o na ningĩ nĩũkagĩaga na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku.
Githĩ ti niĩ ngwathĩte? Wee gĩta o na kũgĩa na hinya, na ũũmĩrĩrie mũno. Ndũkanetigĩre, o na kana ũmake, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku e hamwe nawe handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga.
Amen. Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Atĩ ndũkamake na ndũgetigĩre. Mwathani agocwo.
Usihofu.
Rĩrĩa ndĩrathomaga kiugo kĩu ndĩraigua gĩkĩnjarĩria atĩrĩrĩ,
Ndiyo neno lilikuwa linamsemezea hivi.
mwaka ũcio ũrathirire rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno ndĩrabangĩte, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno ndĩrahĩtũkĩire, no rĩu nĩ gwoka mwaka ũngĩ.
Mwaka ulioisha kulikuwa na mambo mingi alikuwa amepanga. Kuna mambo mingi amepitia, lakini tumeingia kwa mwaka mpya.
Mangĩ nĩ marahingire,
Mengine ilipitia, lakini zingine hazijafikisha.
no mangĩ matinahinga. Mangĩ marakinyire ta ũrĩa itarecirĩtie,
Ingine ilikuja kama hajaiwaza,
no kiugo gĩkanjĩra atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ twanjia rĩ, atĩ Ngai nĩwe ũrĩ hamwe na ithuĩ.
lakini neno linamwambia huu mwaka tumeanzisha,
Mwathani agocwo.
Mungu yuko pamoja na sisi.
Haha ndĩraiguaga mũndũ ũgwĩtwo Joshua nĩ ta kĩgũthũkwo aragũtha, githĩ ti niĩ ngwathĩte? Mwathani agocwo.
Amen. Yoshua alikuwa anaambiwa na Mungu, na si ni mimi nimekuagiza
Atĩ mũthenya wa ũmũthĩ githĩ tiwe wathĩtwo
ya kwamba leo ni wewe umeagizwa na Mungu.
atĩ ũrũmĩrĩre maũndũ marĩa Jehova arakwĩra wĩke,
Fuatilia yale Mungu ambaye amekwambia ufanye,
nĩgetha nawe marĩa arenda agwĩkĩre agwĩkĩre.
na wewe ndio na yeye ataka kukufanyia na akufanyie.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Gũtiramakania mwaka ũcio ũngĩ ũrahanaga atĩa, no mwaka ũyũ ndĩrenda gũkwarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ,
Haijalishi mwaka uliopita kulikuwa vipi, lakini huu mwaka tumekuja kukuambia
atĩ nĩ tondũ Musa nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Joshua nĩ erirwo nĩ egũkinyia ciana cia Isiraeli bũrũri wa kĩĩranĩro rĩ,
kama vile Yoshua aliambiwa na Mungu kuwa watafikisha wana wa Israeli katika nchi ya Kanaani,
onawe maũndũ marĩa ũbangĩte ũrabangĩte na matinakinyanĩra rĩ,
hata yale mambo ulikuwa umepanga na hayajafikisha,
mwaka ũyũ nĩ megũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
huu mwaka yatakuwa yametimizika.
Gũtiramakania kũhana atĩa,
Haijalishi kunavyokuwa,
gũtiramakania nĩ tũraingĩria ciana cukuru,
haijalishi kama watoto wanarudi shuleni,
ũrarora mwena na ũyũ ũngĩ ũkarigwo gũgũikara atĩa,
unaangalia pande zote, unashindwa kutakaa vipi,
na ũkamaka mũno nĩ kũmenya atĩ nĩ rũciũ.
na unastuka ati ni kesho tunawapeleka shule.
Kũngĩkorwo nĩ ũrũmagĩrĩra irĩra cia watho rĩ,
Lakini katika
nĩ wĩkaga marĩa Kristo endaga mekwo rĩ,
unafanya vile Kristo anataka ufanye, hufai kubabaika.
we ndũbatiĩ kũmaka. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrakwĩra ndũkamake
Asubuhi ya leo unaambiwa usifadhaike na nguvu isikupotee,
na ndũkorwo nĩ hinya. Atĩ githĩ niĩ ti niĩ ngwathĩte?
ya kwamba si mimi nimekuagiza
We gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ndũkanetigĩre ona kana ũmake, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku e hamwe nawe handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga.
wewe ni ukuwe na nguvu na uvumilie sana, usihofu ama ustuke. Ni kwa sababu Mungu wako ako pamoja na wewe utakapokuwa ukienda.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ũndũ-inĩ ũrĩa wothe ũgũkorwo ũgĩka mwaka ũyũ rĩ,
Kwa kila kitu utakuwa unafanya huu mwaka, weka Mungu mbele.
iga Ngai mbere. Tiga kwĩrorera atĩ maũndũ thĩ nĩ ĩrauga nĩ kũũmũ,
Dunia inasema kumekauka.
thĩ ĩrauga ũngĩthikĩrĩria thĩ ĩrauga hĩ mwaka ũyũ wanjia ũtarĩ mwega, ĩyo nĩ thĩ ĩrauga ũguo.
Dunia inasema ya kwamba mwaka umeanza, lakini ni dunia inasema vile.
Ĩ we wĩ thĩinĩ wa Kristo ndũbatiĩ kuga atĩ maũndũ ti mega,
Lakini wewe uliye ndani ya Kristo hufai kusema mambo ni mabaya,
nĩ tondũ Ngai nĩwe wĩna ũteithio witũ, na Ngai ndarĩ kĩndũ atarĩ.
kwa maana Mungu ndiye msaada wetu na Mungu ako na kila kitu.
Nĩ bithi tũrabatara, Ngai enayo.
Ni school fees tunahitaji, Mungu ako nayo.
Nĩ ũhonio tũrabatara mĩciĩ-inĩ itũ,
Tunahitaji kuponywa katika maisha yetu, Mungu ako na uponyaji.
Ngai ena ũhonio. Nĩ ũtonga tũrabatara, nĩ Ngai anyihanyihĩirwo, Ngai ndarĩ anyihanyihĩrwo.
Tunahitaji hata mali, Mungu hajapungukiwa. Mungu hajaipungukiwa.
Mwathani agocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Wiki ĩno tongorio nĩ kiugo gĩa atĩ we ũmĩrĩrie na ũgĩe na hinya,
Nataka uwe uvumilie na ukuwe na nguvu.
na arĩa angĩ makiuga nĩ mekũhotwo, we ndũrĩ wakiuga nĩ ũkũhotwo.
Na wengine wakisema ya kwamba wameishiwa, wewe usiseme vile.
Ngĩigua andũ makiuga atĩ nĩ megũthira, ndibatiĩ gũkorwo ndĩ hau ndĩmere na nĩma nĩ tũgũthira. Mwathani agocwo.
Wengine wakisema wanaisha, hufai kuwa mmoja wao ukisema hata wewe utaisha.
Ingĩkorwo ndĩ handũ andũ mararia ũhoro wa gũthira na ndĩmere gũthira rĩ,
Wakisema ya kwamba tunaisha, na sisi tuseme pia tumeisha, na ni sisi tumeokoka,
na niĩ njuge nĩ tũgũthira, na nĩ ithuĩ ahonoki, atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrenda tũgucĩrĩrie acio mena kũu moke kwa Ngai,
ni sisi tunawafaa tuwavurute ndio wakuje huku upande wetu.
na maramaka nĩ megũthira na ithuĩ tũkamera nĩma nĩ tũgũthira.
Na wako na hofu ya kwamba wataisha, na sisi tuwasaidie kusema wataisha.
Mekuona kaba maikare o kũu marĩ, magĩthirĩre o kũu.
Watasema heri waishi pahali wako, waishie pahali pale.
Ithuĩ tũbatiĩ kũmera kiugo tũtirathira.
Tunafaa tuwaambie hatuishi.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ona kweha atĩ ithuĩ tũtirathira,
Hata kukiwa vipi, sisi hatuishi, maana tuko na Mungu mkuu.
nĩ tondũ twĩna Ngai mũnene. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩega wa kũigua mawĩira,
Huu ni wakati mzuri wa kusikia ushuhuda,
na twanjagia na ageni.
na tunaanzisha na wageni.
Mwathani agocwo.
Amen.
Angĩkorwo wĩ mũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai,
Kama wewe ni mgeni katika nyumba ya Baba, unaweza tusaidia tuone kwa ishara ya mkono.
no ũtuonie ũguo na guoko.
Na nĩ twendete ageni mũno.
Tunawapenda wageni.
Tugaga ageni nĩ kĩrathimo, nyũmba ĩceragwo nĩ ĩrĩ kĩrathimo.
Wageni ni baraka.
Mwathani agocwo.
Nyumba. Amen.
Gũkũ gũkorwo twĩna mũgeni.
Kama kunaye mgeni.
Mwathani agocwo.
Amen.
Angĩkorwo tũtirĩ, kwĩna andũ tũterĩgaine nao.
Kama hamna, kuna watu tumekawia sana bila kuwaona.
Mũirĩtu nguonete ndendete mũno no na rĩu no ndĩmwendete, etagwo Rose.
Kuna msichana anaitwa Rose na tumekawia sana bila kumuona.
Na ndiĩrĩgĩte kũmuona. Ngai amwe amũrathime nĩ tondũ wa gũka gũtũcerera ũmũthĩ.
Mungu ambariki kwa kukuja kututembelea.
Nĩ mahinda mega ma ũira.
Ni wakati mzuri wa kutoa ushuhuda.
Mũthuri ũmwe
Mwanaume mmoja. Amen. Amewasalimia, amewasalimia.
rathimwo mũno, our dad.
Barikiwa sana.
Kabogo ndũgũikara thĩ ũkĩra ũtũgeithie nĩ ũgũkĩrĩte.
Mr. Kabogo Mwangi.
Ũtũgeithie.
Amen.
Happy New Year. Happy New Year once again. Nawapenda na nawatambua sana.
Nĩamwendete na nĩamwĩciragia mũno.
Niĩ ndĩna theme yakwa ya mwaka ũyũ
Ena ako na thimu ya huu mwaka.
na katika kitabu cha Methali, Thimo mama, arabu ũndũ ũngĩ nyambe ngũrũnge hanini, ũrĩa ti madam, ũrĩa nĩ mama pastor kana mama, ici ingĩ ciothe nĩcio madam. Bwana asifiwe.
Umepandishwa cheo lakini ni madam.
Tondũ kwĩna madam nyingĩ gũkũ na mama pastor nĩ kĩ? Nĩ ũmwe. Rĩu no ũtire ũkĩmwĩra madam, no ndĩramenya kana nĩ ware. Ta tũthomere kwa kuhĩ rĩrĩ, ĩyo Thimo 19:20. Bwana asifiwe.
Methali 19:20. Methali.
Thimo
Thimo 19 mweri wa 20 na 21 hapo peke yake.
Methali 19.
yugaga atĩrĩrĩ, Thimo 19:20,
Thimo 19:20.
iguaga ũkĩheo kĩrĩra, ĩtĩkagĩra gũtaarĩka, nĩgetha marigĩrĩrio-inĩ maku ũgagĩkorwo ũũhĩgĩte.
Amen.
Ngoro ya mũndũ nĩĩgĩaga na mathugunda maingĩ, ĩndĩ ũtaaro wa Jehova nĩguo ũgatũũra.
Amen. Keti na Bwana akubariki sana. Si kila mtu amesikia.
Amen.
Mbarikiwe na neema iwabebe.
Amen.
Sunday wabiri ndarĩ gũkũ, twarĩ nake kũrĩa. Gũtikarigwo kũrĩa athiĩte. Bwana wabariki na watende mema.
Amen. Makofi, makofi, makofi.
Amen. Rathimwo mũno. Mũndũ angĩkania ũrĩa abatiĩ gũkanĩka, Mwathani agocwo. Nĩ ndaigua na ndigacokera rĩngĩ.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amesikia, amesikia.
Atumia.
Akina mama. Akina mama mmoja.
Atumia.
Mwathani agocwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwe kanitha.
Amen.
Amen.
Happy New Year.
Happy New Year.
Nĩ ũndũ wa gũikara tũtarĩ na inyuĩ ihinda rĩu rĩothe.
Kwa kukaa kwa muda bila nyinyi,
Nĩ ndĩrambĩte gũkorwo ndĩna off,
alikuwa likizo kiasi,
lakini ndĩrarĩ off o ũguo nĩ kwenda kwa Mwathani.
lakini hakuwa likizo hivi. Ni kupenda kwa Mungu.
Ndoka gũcokeria Ngai ngatho ũmũthĩ.
Amekuja kushukuru Mungu.
Hata kama nilimrudishia wakati wa dedication, sijachoka kumwambia asanti. Juu sikuongea hiyo siku.
Hata kama alishukuru wakati wa dedication, hakuongea ile siku.
Sikuongea hiyo siku. Nimekuja leo kuambia Mungu ni asanti kwa sababu ya hiyo likizo alinipea.
Oka kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ihinda rĩu aramũhete
Ilikuwa ni likizo ya baraka.
ĩrarĩ ihinda rĩa kĩrathimo.
Kĩrĩa njũĩkaine Wagakenia.
Anajulikana kama Magakenia.
No rĩu thaa ici niĩ ndĩ wa marĩtwa merĩ, thaa ici ndĩretwo Wagakenia, no ũnjĩte Wagakenia rĩrĩa rĩamenyerirwo, kana ũnjĩte wa Mwende.
Anaweza itwa Mama Mwende ama Wagakenia.
Na rĩu nĩrĩo ndĩraheirwo nĩ Mwathani.
Amepewa na Mungu amwe Amwende.
Na nĩ ndĩracokeria ona arĩa twarĩ mahoya mau nao kũrĩa Heaven's Gate,
Hata wale waliokuwa wameenda na wao pale Heaven's Gate,
akina Samina, akina Pastor na arĩa angĩ moĩ twarĩ nao,
akina Pastor Samim, Pastor mchungaji wetu na wenye mlikuwa na wao,
wanajua vile tulikuwa tunaomba.
wanajua vile nĩ moĩ ũrĩa mahoire.
Na ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa ũrĩa twetirie kwĩ Ngai.
Na hiyo ilikuwa kitu moja walikuwa wameomba Mungu
na Mungu alitimiza.
Na Ngai nĩahingĩtie.
Kwa hivyo mrudishie Mungu shukrani hata nyinyi.
Koguo nĩaracokeria Ngai ngatho na akoiga nĩ thengio.
Nimemwambia pangu ni asante. Na akina soso wa Gaseri, akina soso wa Kongo, wale wameishi kuniombea yao ilitimia. Wanajua vile walikuwa wananiombea.
Aciari arĩa
Amen.
Hata wao wabarikiwe na wakanini.
mahoeire nyina wa Mwende marathimwo. Amen.
Hao wote wanajua vile walikuwa wananitamazia baraka.
Amen.
Nĩ moĩ ũrĩa mamũhoire mũrathimo mũno.
Na rĩu irathimo ciao ĩ nĩ cirakinyire.
Ona ciao nĩ nginyu.
Amen.
Mũrathimwo mũno cũcũ.
Amen.
Amen. Mũrathimwo mũno kanitha, ngũmũtigĩra hau na Ngai amũrathime.
Mbarikiwe sana kanisa. Mbarikiwe.
Amen.
Amen.
Hey, hũrĩrai Kenya magobi mega, Mwathani agocwo. Nĩ wega kũririkanaga gũcokia ngatho wekĩrwo ũndũ mwega.
Amen. Ni mzuri kushukuru.
Andũ nĩ aingĩ mekagĩrwo ũndũ mwega no mũndũ akaga kũririkana. Mwathani agocwo.
Ni watu wengi huwa hawakumbuki.
No mwarĩ wa ithe witũ ũgwĩtwo Irene
Lakini dada yetu Irene
nĩ ona nĩ wega acokerie Ngai wake ngatho
ameona mzuri, amshukuru Mungu
no na arĩa othe mamũnyitĩrĩire.
na walio wote mshikilia kwa maombi.
Mũrathimwo inyuothe.
Mbarikiwe pamoja.
Kuna mwana youth.
Mwanarika mmoja.
Mwathani agocwo.
Amen.
Gũkorwo gũtirĩ, nĩ tũgũthiĩ ihinda rĩu rĩngĩ rĩa kũhotha, na korwo kwĩna representation makorwo makĩharĩria nĩgetha tũkĩrĩkia kũhotha makorwo makĩingĩra.
Saa hii ni saa ya kutoa sadaka. Saka zetu na hata fungu la 10 ndio wenye wako na presentation wakuwe wamejiandaa pale nje, na mharakishe tuokoe muda.
Geria tũgeragĩre. Mawĩko maku we Ngai nĩ
Nĩmagenagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagia nakĩ, nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ Wega na igũrũ Kandirĩrĩra, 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 kandũgamia wega na igũrũ. Mũtũrĩre nĩũrĩ magwa na matirũka, thengiũ Ngai tondũ nawe nĩũnjoyaga, kũgwa no kwĩ mũndũ ngĩreka ngurumane, Jesũ ĩ mũndũ ĩrĩri. Kandirĩrĩra, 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 kandũgamia wega na igũrũ. Kandirĩrĩra, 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 kandũgamia wega na igũrũ. Ndagwa nĩnjũĩ atĩ nĩkuoyanagwo rĩngĩ, ciakwa mũthekererwo ihinda inini, anjũĩ akinyĩte kũgũrũ gwakwa ihiga, ũcio nĩwe mũndũ ĩrĩ. Kandirĩrĩra, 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 kandũgamia wega na igũrũ. Kandirĩrĩra, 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 kandũgamia wega na igũrũ. Thũ ciakwa cianyenjeire marima njĩra-inĩ, mambĩte mĩtego nĩguo mangwatie, ũgĩkanja mĩbango yao ya kũnina. Ĩwe nĩwe mũndũ wĩrĩri. Kandirĩrĩra, kandirĩrĩra, kandũgamia wega na igũrũ. Kandirĩrĩra, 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 kandũgamia wega na igũrũ. Ndaiga ngũinĩre itakũrora riũa, ndahe mawĩko marĩa baba ũnjĩkĩire, ũtũra wambararĩtio no tũgirio, ĩwe nĩwe. Baba, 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 baba.
Geria kuharakisha yuthi.
Harakisheni. Yuthi mũngĩgucia ithuĩ akũrũ no tũkurumire. Rĩu ithuothe tũrĩ.
Hũrĩrai yuthi acio makobi mega.
Wapigeni makofi smart.
Ndageria gũtwarana nao ndona mĩaka nĩ yandigire. Ndona rĩu ũguo ndĩreka nĩ tarĩ niĩ ndĩika. Mwathani agocwo.
Amen.
Koguo rĩrĩa wĩ mũnini, tungatĩra Ngai wega, mũndancĩre wega.
Wakati uko mdogo, wakati uko mwanarika, mwimbie Mungu vizuri.
Kwĩ hĩndĩ ũkageria kwĩgonya ũguo kwĩgonyaga toguo ndageria ndaremwo. Mwathani agocwo.
Utang'ang'a kama sisi waanguke.
Ndang'ang'ana ndaigua ingĩgeria no nyunĩkire mũgongo. Mwathani agocwo.
Amen.
Kwĩna angĩ twahingĩrĩria
Kuna wengine sidhani.
Sunday school matiuma na ũndũ
Shule ya Sunday school.
wanakwaya mauga ũmũthĩ tũikare ũguo. Sunday ĩno ĩngĩ ĩroka. Ngai wa muoyo mũrathime. Tũrwo tũhurutĩre mwaki wa horo, mwaki wa roho ndũkahore.
Tumeambiwa tupepetee moto ya roho.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ũrĩa tũrarĩ mwaka ũcio ũngĩ, mwaka ũyũ tũkorwo twĩ makĩria ma ũguo tũrarĩ. Mwathani agocwo.
Wakati tulikuwa mwaka uliopita tulikuwa wazuri.
Akorwo mararĩ atano, mwaka ũyũ ũngĩ megũkorwo me 10.
Mwaka mkuu wa watu kutoka 10 kuendelea.
Na nĩ tũrĩgeragia kwĩgonya o hanini tũkĩone kana nĩ tũkũgeria gũkinyĩra yuthi. Mwathani agocwo.
Tunang'ang'ana mpaka tufikie wanarika.
Ũndũ ũrĩa ngũmwĩra nĩ atĩ mũkorwo na wiki njega ya kĩrathimo,
Mkuwe na wiki mzuri ya baraka.
na Ngai wa muoyo mũrathime na mũtongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe. Mwathani agocwo.
Mbarikiwe na Mungu na mkaongozwe.
Nimeona kuna wana youth.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Tumekuja hapa kuimba wimbo wa shukrani. Mimi kwanza niko na ka testimony. Praise God.
Amen.
Niko na rafiki yangu anaitwa Patience Watere. Tulikuwa na yeye Nyandarua High School. Wakati wa KCSE alikuwa anafanya exam na crutches. Alikuwa amevunjika mguu. Na before that wakikaribia kufanya mtihani, alikuwa amekuja nyumbani na ni wa Kiambu, akapata madaktari wamegoma. Sasa alirudi shule kama hajatibiwa kabisa. Lakini nashukuru Mungu alimaliza na sasa hii anaenda campus. Praise God.
Amen.
Hiyo si kitu rahisi na si kitu ya kawaida. So nitaimba.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Kwa majina ni Margaret Mbugua na nimeokoka. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Asante, asante, asante.
Mbarikiwe sana wana youth.
Ũrathimwo mũno.
Na nĩngwĩtĩte Rose oke atũgeithie.
Alikuwa amemwalika Rose atusalimie.
Na nimemuona ameingia. Karibu Rose, utusalimie, tunakupenda kama church.
Na amekuja. Njoo Rose utusalimie kama kanisa. Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Mwathani agocwo rĩngĩ.
Amen.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Tũtiĩrĩgaine kuma mwaka mũhĩtũku
Tumekawia kuonana bila kuonana.
na nĩ ndĩramũmicĩte mũno.
Alikuwa ametumisi sana.
Nilikuwa naenda church ya Madaraka na ũrĩa pastor augaga no wĩkore kanitha mararia lugha ona ũtaramenya.
Arathiaga Madaraka. Rĩrĩa pastor ugaga no ũthiĩ, unaweza enda kanisa ambao wanaongea lugha hata huelewi.
Maragia imemix na Waluya na Wajaluo.
Kũu nĩ andũ a gũkũ Western na Nyanza.
Rĩu makĩrũgama nawe ũkarũgama ona ũtakũmenya nĩkĩ marauga.
Sasa wakisimama na wewe unasimama.
No nĩ ndĩramicĩte kĩgoco na ngamũmici mũno tondũ no nginya mũndũ amici kwao kũrĩa aumĩte.
Alikuwa ametumisi sana. Ni lazima mtu amisi nyumbani kwao.
Na ndĩrĩ o mwega na nĩndĩrona mũrĩ o wega.
Na ako salama. Na anaona sisi hata sisi tuko poa.
Mũrathimwo mũno.
Mbarikiwe sana na wewe pia ubarikiwe.
Onawe Ngai wa muoyo kũrathime mũno Rose.
Hata wewe ubarikiwe sana.
Nĩ tũrakũmicĩte mũno. Niĩ Na rĩrĩ ndĩrakũmicĩte mũno.
Alikuwa amekumisi sana.
Nguonaga ngakena, Mwathani agocwo.
Amen.
Nĩ ũtũmaga ngona atĩ ona youth no matũrie kĩhonoko, Mwathani agocwo.
Anaona hata wana youth wanaweza kaa.
Na rĩrĩa maikara hamwe na marĩithio na magaidwo wega, wanaweza enda mbali, Mwathani agocwo.
Amen.
Wana youth mũkorwo mũkĩiga mĩfano mĩema
Ayuthi muige mifano miega.
nĩgetha mũndũ mũirĩtu waku ndũkawũitangĩre thĩ kana wanake waku, Mwathani agocwo.
Wanarika wako yote usipotelezee chini.
Nĩ ũrakora angĩ maraingĩra njohi-inĩ
Wengine wanaingia katika pombe
na ona maraingĩra matekũmenya, maraingĩra bangi-inĩ na maraingĩrio nĩ arata.
na wengine hata hawajui. Wengine katika bangi na wanaingizwa na marafiki wao.
Koguo nginya andũ arĩa ũracera nao
Kwa hivyo hata wale ambao huwa unatembea na wao ukiwa mwanarika, hata kama wewe ni akina mama ama baba,
wĩ mwana youth, ona wĩ mũtumia ona kana mũthuri, Ngai atũteithie nĩgetha tũhote gũthura arata ega.
Mungu atusaidie tuweze kuchagua marafiki wazuri.
Mũkorwo na wiki njega ya kĩrathimo,
Mkuwe na wiki mzuri ya baraka.
na nĩ ndakena nĩ gũkorwo mũikarĩte thĩ na mũkahe matũ manyu. Ngai wa muoyo amũrathime.
Amen.
Na Mount Olive na Carmel nĩ tũgũcemania thutha wa hema ũmũthĩ.
Mount Olive na Carmel tuta meet after service.
Tũtikaume tũthiĩte,
Msitoke kama mmeenda, tutabaki kidogo.
tũkaribishe ũrĩa ũratũtangathĩra.
Anayetutangazia tumekaribisha sana.
Karibu sana.
Amen.
Amen. Haleluya. Tumahũrĩre ikaruhĩ kwega. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Peter Muriuki. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Hena kaũndũ ndĩrenda mũndeithie. There is somebody very special thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Kwĩ mũndũ wa mwanya mũno na ndamwĩrĩte. Ndĩrenda mũndeithie tũinĩre my dear wife. Happy birthday. Hallelujah. Ena birthday mũthenya wa ũmũthĩ, na ona akorwo atamwĩrĩte, ndĩrenda mũndeithie tũmũinĩre happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Hau hangĩ ndingĩmũria, ndahota kũmũria hwainĩ njage kũheo irio. Bwana asifiwe. Reke tũingĩre thĩinĩ wa matangatho maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrarora kana kwĩ mũndũ ngũhĩngĩca ũtaraigua Gĩkũyũ. Kuna mtu ambaye haelewi Kikuyu? Okay. Wacha tuingie katika nakala zetu ili tukaweza kuwatangazia kulingana na vile imeandikwa. Tutaenda pale kwa golden rule. Do to others as you would like you would have them do to you. Mfanyie wale wengine vile ungependa wewe mwenyewe wakufanyie. Tuteremke hapo kidogo twende Bible quote of the week. The one who calls you is faithful and he will do it. Mwenye ambaye amekuita ni mwaminifu, yani ni mwaminifu na atatenda. Bwana asifiwe. First Thessalonians 5:24. Goals of the year, yani mpangilio wa mwaka ni kupata waumini 350 kuendelea mbele. Na number 2, planting a new church, kupanda kanisa mpya. Bwana asifiwe. Kutoka hapo tuingie katika today's announcement. All our visitors are welcome. Wageni wetu mumekaribishwa, karibuni tena. Ya pili, thanks to you all for your attendance, appreciation and acceptance of our assistant Pastor Sam in the last Sunday's installation ceremony. Tunawashukuru nyinyi wote kwa sababu ya kwa kuwa mlikuwa mmeattend na kupokea na kukubali our assistant Pastor Sam Jumapili iliyopita. Mungu awabariki. Ya tatu, the home fellowship leaders will meet today with the Pastor Tony after service. Wale viongozi wote wa mashirika ya nyumbani tutakutana na mchungaji after service. Number 4, all leaders and members annual general meeting AGM will take place next Sunday after service. Viongozi wote na washirika wote, kuna mkutano ya AGM Ambayo itakuwa Jumapili ijayo baada ya ibada. Number 5, we are projecting towards planting a new church by 1st February at Flat area, Nyasafa. Inasema tuna mambo tunajitayarisha kupanda kanisa mpya mwezi wa pili tarehe 1 katika area ya Flat Nyasafa. Number 6, the evangelistic mission team should meet to organize the 3-day crusade at New Church area. Wale kikundi cha wainjilisti wanastahili wakutane ndio wapange mambo ya kuhubiri siku 3 pale mahali tunafungua kanisa. Namba 7, we will all gather for main worship service and Holy Church support funds drive at New Church area, Flat Nyasafa on 1st February. Ya kuwa tutakutana watu wote na ibada tutaifanya mahali tunaenda kufungua church, kanisa mpya, na tutakuwa na mchango wa kushikilia hiyo kanisa katika area ya Nyasafa tarehe 1 mwezi wa pili. Twende katika midweek home fellowship at 2 p.m. All home fellowships will resume this coming Wednesday, 13th January here in the church. Inasemekana ya kuwa maushirika yote itaanza wiki ambayo tunaanza siku ya Jumatano na tutakutana hapa kanisani. Kwa hivyo ushirika zote zitakuja tupatane hapa kanisani tarehe 13. Church cleaning. Mount Olive Fellowship will be on duty this month of January. Ushirika wa Mount Olive ndio wanaosha kanisa kwa hii mwezi wa January. Groups meeting. Friday evening fellowship is going on. Kuna ile maombi ambayo tunakujaga Friday inaendelea. Asap music team will meet after service. Kikundi cha waimbaji watakutana baada ya ibada. Men fellowship will be at Dash Home 25th January. Hapo tutajulishwa baadaye. Midweek activities. Daily evening prayers are going on from 6 p.m. Kuna maombi ambayo huwa inaendelea kila siku kuanzia saa 12. Kwa hivyo nyote mnakaribishwa. Intercessory group meets on Thursday and Friday at 2 p.m. Kikundi cha waombezi kinakutana siku ya Alhamisi na Ijumaa kuanzia saa 8. Our Church Bible Institute sessions are going on. Kuna mafunzo ya Biblia ambayo inaendelea Jumamosi na also the computer studies are daily done. Na kuna mambo ya kujifunza mambo ya kompyuta ambayo inaendelea kila siku. Bwana asifiwe. Naona kama nimefika mwisho, na kabla sijafika mwisho hapa kuna ujumbe ingine. Kimenyithia nĩ ũndũ wa mwana ũrĩa ũrĩte Lucy wa Thithi Mũkuha, nĩ tũramenyithia, nĩ tũramũnyita ũgeni kũhoya hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ kiumia mweri 11 kwa Mũkuha mũciĩ thaa 9 cia mũthenya. Inyuothe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni tũhoe hamwe na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Na ngĩongerera hau hwaĩ tokorwo kwĩ mũndũ ũraiguire mbu nĩ mwana ũrorĩte. Na please aciari tũrahoywo kĩndũ kĩmwe, rekei tũmenyerere ciana. Kwĩna ngoma ĩtaramenyeka. Mwana ũcio aratigĩtwo nĩ nyina ndagĩka nini na araumire ihenya, na kũrĩa aronekire Kĩganjo kona wa. Bwana asifiwe. Koguo rekei itũra ritũ tũrĩnyitĩrĩre na mahoya. Ĩno ngoma no ĩingatirwo na mahoya tondũ ndĩramenyeka ĩroka kwataki ciana atĩa. Koguo aciari rekei tũtuĩke very cautious na ciana. Afadhali mwana waku woe ihinda ũthiĩ ũmũgĩre cukuru, if at all nĩ ũrona security yake ti njega. Bwana asifiwe. Nĩ tũrahoirwo ũguo kinya nĩ mwarimũ, nĩ arehoire tũmenyerere aciari na rekei tũgĩe ũrata na ciana.
Be a friend of your child. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutikae gukorwo rĩngĩ nĩ ithuĩ tũracangia ciana citũ kũra. Ũngĩkorwo nĩ ũrakaigĩire mwana mbara, nawe nĩ ũrĩtĩka, nĩ ũkũnyona mwana ũcio no one nĩ ũndũ wa guoya. Koguo rekei tũtuĩke arata a ciana citũ na Ngai wa ũmwe amũrathime. Karibu mchungaji.
Yes. That's a good announcement and also a nice elaboration. Ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩtiguo? Mtoto akipotea, ngoja niseme tu si mtoto. Nĩmũkĩona wathire kũ? Mũndũ akĩrĩra nginya nĩ tondũ wa mũndũ mũnene mũgima. Mtu mkubwa. Hata mzee kama huyu anaweza fanya kulia hapa. Naona. Kwenda tu. Na unakuta hata wengine wameenda kwa kaburi kwa sababu ya kuteswa na mtu ambaye amepotea. So vile anavyosema hivyo ndivyo ilivyo. Leo kuna maombi. Jana nilikuwa nimepigwa simu na kiongozi mmoja katika mji huu wote wa nini? Wa Witeithie Ward. Witeithie Ward. Na hiyo kiongozi akanipigia simu akaja, pastor, ndwitie mahoya, andu mahoere itũra rĩrĩ. Na sasa kwa sababu imeitishwa, nilikuwa nimepanga tukutane kama wachungaji niwaite tupange, kwa sababu sikuweza kuwa na wao last Monday, lakini walikuwa hapa na kina Pastor Sam. So lakini kwa sababu imeitanwa pale, nitoweka mahoya ito mahoya. Kwa hivyo tutakutana pale na sijui tutafanyaje, kwa sababu last time nilikosekana kule kwa dada wetu anaitwa Mama Jode. Nilikuwa na shughuli na ilikuwa inabidi nisafiri pahali kwa shughuli yenye niliwaambia. Hata leo nitawatuma na apology, lakini yule hapo, si ndio? Hapo tulisema anashikilia kwa sababu tungali katika shughuli ya kuingiza mtoto kwa shule. Na kuna vitu ambavyo tulitafuta na zingine lazima uingie na mtoto nazo. Na so inabidi, na niliambiwa saa 8 ikifika uwe hapa. Tutakuwa tumetoa kwa kiwanda factory, utakuja hapa uone kama utafuata yako. So that's how we are working. Kwa hivyo iko hivyo. Nimewaelewa. Ukinikosa si ukaidi, ni vile tu ilivyo. Hivyo tumezunguka hii wiki, tunakuja hapa usiku tukisumbukana kwa haya mambo, kwa sababu ni mambo megeni katika nchi na lazima tukabiliane nayo. Okay, asante sana ndugu yetu Baba Mashalo kwa hilo jambo. Sala, unaweza simama ukifanya hivi nawe Sala, na vile tumeomba. Kaire tukaugete uguo, ile imwali ucio. Thank you. Sala amekuwa akisomea Eldoret, amekuwa kule Moi University. Ya, amekuwa akisomea kule na tunashukuru Mungu kwa sababu amemalizia salama. So yuko hapa. Yeah. Yeah. Thank you. Thank you for that appreciation. Feel at home. Rose, karibu. Feel at home. Na wale wengine ndio nao. Ndio Rose ya guthogota Gikuyu ngorora. We Ngai we tamai. Brian no hote. Ako Brian. Brian. Okay. Mjifunze pia. Hata nimesikia kuna wakienda kwa hiyo grade 10 kuna pahali wanasoma hizo indigenous languages. Mjifunze. Hata kwangu nasikia wanajifunza jifunza ndio kwa ile wakirutana mstari. Ama mara uga musururo iko musururo ndira maigua nao. Ndio akagwa iko muthitari. Sasa walikuja akaniuliza inaitwaje hii line ya nguo ama ya watu ama nini sasa? Ndakimera. Wĩtagwo mũkururo. Bwana asifiwe. So, jifunze. It's a good language also. Thank you. Hi. Kuna pale kwa goals of the year. Goals of the year. Goals of the year. Tulikuwa na number 1, mmeijua. Number 2 ilikuwa new fellowships. Si mnakumbuka? Tulikuwa na lengo la kufungua fellowship na tulifungua mbili. Tulifungua Mount Carmel na Mount Sinai last year. Mwaka huu tuko na goals ya kufungua makanisa.
Tulitoka sasa hapo, na hizi zikikua bado tutaendelea na fellowship kwa sababu ndizo huwa zinajenga church. So tuna malengo ya kufungua sasa makanisa. Gari imesha guruma, mwaka huu wa 26 ni kuendelea. Maono haya yafikiane. Bwana asifiwe. Ili maono haya yafikiane. So na tunaanza na pande hii pale ambapo kuna jengwa nyumba za house, affordable housing pale. Kuna jengo kuu linaenda pale. Area hiyo yote kuanzia kule kwa Ng'ang'e Fruti kuja hivi, tunaangalia ni wapi hapo. Kwa hivyo tutakuwa na wakati wa kufungua church pale, na tuna makusudio ya kwenda mbali. Kina githio wathiri urariko mai mahiũ kũu no kwĩngĩte kanitha ukirora kwĩna we ũrarĩ Narok kwĩna kũndũ kũguo kanitha basi wega muno. So tunataka kutambaa kwingi. Bwana asifiwe. Kiganjo kuna sehemu, Murang'a kunazo, huku Kambani tuko nazo. So tutasambaa kila pahali. Na Burundi ikiri hali nitoguo. So tunataka sasa gari cha guruma na kupanda makanisa. Kwa hivyo tujiandae ili nĩũrĩiguaga ũmũthĩ ũyũ team Majarishki akina mama Wambo wako pande ya Moyale, huko ndiko wanahubiri. Hiyo ndio mambo utakuwa unasikia. Nĩ tũrahotire kũrĩhĩra andũ ana ndege na marathire mwena wa Sudan. Hiyo ndio ripoti tutaanza sasa kusikia. Bwana asifiwe. So tumeanza hiyo safari, na kwa hivyo ni vizuri nifafanue hapo. Sasa bili ya kufungua kanisa hili, mtoto huu wetu wa kwanza tutashiriki pale tarehe 1 mweri 1 tugakorwo kuria ithuothe na twana twitũ ũrĩa tũthiaga gĩbatithio. Takuwa ibada pale na tuwe na hii hata open air jioni crusade, tuhubiri na tuache hiyo kanisa na tuinune. Na ndirenda kanitha ũcio, nĩ ndĩrahoya mũno mwĩtĩkanie na niĩ, kanitha ũcio ndũkanyarirĩke ũrĩa ndananyarirĩka, isiteseke vile nishateseka. Kuna wakati nilikuwa naingia kwa church, kuna church nilifungua, nikiingia kwa church, nikienda kwa maombi, nikiwa pale kwa mlango nafanya hivi mifuko, ameruta ũguo, so hivyo nataka Mungu aone ũguo, ngameruta ũguo. Rĩu Ngai tondũ wanyona ndirĩ kanyamu na nyũmba nĩ yahingwo. Nilikuwa naumia sana na tondũ ũranyona thaa ici, hata wakati unaniona hapa arora mĩhuko ngamuonia rora mĩhuko ona ũrĩa hana nindamwĩkaga ũguo. Hii nimefanya mkutano mingi sana. Hii kanisa sasa ni kunitesa, unanitesa ama tunafanyaje? Unanipea msukumo wa kuendelea kufungua kanisa, na tena hii kanisa tunafungua nyumba kwa sikuli, unakuta ninalala njaa. Mimi sitaki mtu apitie hayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutakuwa na fund drive pale. Hilo kanisa tuipatie hata tulipe hiyo rent ya hiyo kanisa, ili wale watakuwa wanaenda pale kuhubiri na vile vikundi tutakuwa tunatuma pale, wale hakuna mtu anauliza maswali. Yesu agocwo. Ndero acio matikahunjia mena thayũ na nĩ mũkaigua maciarĩtwo nĩ mũtumia mahete nginya pamba ciothe cia mwaka. Bwana asifiwe. So tutakuwa na towel zote na nguo zote. Tunataka tufanye jambo ambalo ni la busara, jambo ambalo halitaleta lile kanisa lisikia hapana, hii ni mateso. Tunataka mpaka instrument tuache nazo, tuache hilo kanisa likuwa limesimama, na hata ikiwa yule mhubiri atakuwa anaenda pale, tutakuwa tunapatia hata mafuta ya kwenda na pikipiki ama gari awe akienda pale. Mwathani agocwo. Wĩcia nĩ muona harĩa hena harĩa goals of the year hena point irorire nĩ mũrona he kĩndũ kĩndropetwo gĩtarĩ ho, purchasing pastor's car. Ĩyo rĩu tũtiramiarĩrĩria rĩngĩ nĩguo tũracirire nderire kanjũ ĩyo yambe ĩigwo kando, hiyo achana nayo, hakuna haja ya kusukumia kitu ambacho hivyo, wacha nisiendelee. So hiyo mafuta tulikuwa tunataka vitu kama hivi ili tuwe tunaweka mafuta wanaenda, but now tutatumia chenye tuko nacho, hizo pikipiki watakuwa anaenda nayo. Yangu iko tayari, itakuwa nampatia, naenda na jamii yake ama vilivyo ile itakavyosema na yako na ile ingine. So that's how we are going to work on that. Mundu ahũthagĩra kĩrĩa kĩho. Okay, then kuna jambo lingine ambalo liko hapa. Maombi ya Friday imeanza.
So Friday hii tumekuwa na kikundi kikubwa sana, tulikuwa maombi hapa usiku saa 1 mpaka saa 2:30, na tunaomba ungane na wale wengine. Wewe ambao huwa huonekani sana kwa shirika zingine za mchana, kuna ushirika, huwezi sema ati nie ndingehota kuwa katika pamoja nasi. Haya, kuna Pastor Sam, simama. Haya, ningeomba tu niletee mwenye ulisema ataongoza wazee, ukiwa na Efra, shikana muende kwake, chukua Efra, chukua Efra, muendeni, nataka wewe mshikane, mliniambia hii kwa sababu alikuwa anaongoza wanaume. Sasa waenda wanitafutie, endeni nyote wawili mnitafutie mwenye mnaleta. Ndamerire niĩ nĩ ndĩra disciple na huwa na mimi nadhamini mambo ya kulea wengine. Mwambie hali ucio kireheni niletee hapa. Walisema na niatekerete gutigathingĩrĩri mũndũ ako sawa. Acha tusikie, kujeni hapa kwa madamu tutamwombea. Amen. Mahorereni ruhi ndio huyu no ahote gũtũtongoria ta athuri. Bwana asifiwe. Walienda akaketi. Sasa wewe pastor, enda uende kwa madam. Naona yule Mama Esther, uniletee kiongozi wa Mount Sinai. Nyinyi wote wawili mwenda mtafute. Mletee tuwaombee hawa watu ili waendelee. Maji iko. Tina kuja. Ama. Oh, sawa. Oh, sawa. Amen. Walifikiria na wakaona huyu no ahote gukinya na kuingira kiratu-inĩ kĩrĩa ũrĩ rũhĩ metĩkĩrĩka. Thank you. Umekubali hawa watu. Haleluya. So mimi siwezi piga kwa sababu waliona ameweza, na kwa hivyo wacha nisikie kama wamekubali.
Nimekubali. Mungu akusaidie.
Amen. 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 Amen.
Nimekubali.
Thank you. Thank you. Nimetikirite gutungatĩra Jehova. Mount Sinai watakuwa wanaongoza na Mama Tony, na pia huyu ndugu ataingia kwa hiyo nafasi pia ya Mr. Sami. Natumai atatuongoza vizuri kama wazee. Bwana asifiwe. So wacheni kaweze kuombea kukabidhi sadaka mkononi mwa Bwana, alafu tutafanya hilo lingine. Bwana wetu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa hii sadaka tumetoa pamoja na zaka kutoka Mungu wa majeshi kwa riziki zetu. Tunaomba Mungu wa majeshi ukaweze kutukuzwa. Ewe Bwana, asante kwa kutujalia. Tunaomba Bwana ukaweze kumimina baraka zako juu yetu ili tuendelee Bwana kutoa zaidi. Bwana, tunaomba ikubarike na ikatakasike mbele zako na liwe dhabihu ambalo ni kamili machoni mwako wewe Mungu. Bariki watu wako, waondolee Mungu wa majeshi yale ambayo inapinga utajiri. Tunaomba Bwana upanuzi wa mipaka na wema wako maishani mwao. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Nataka niombee hawa ndugu na Pastor Sam utakuja niwekelee hawa watu mikono tuombee. Pamoja na madam hapo. Master ndukena wira moko ombee. Pigeni magoti hapo, ombee. Wapate Roho wa Mungu awasaidie, kwa sababu ili tusiende chini bali tuendelee juu. Ugai kaundu igũrũ andũ aya. Semeni kitu juu ya hawa watu. Bwana waongoze. Neema yako Bwana ikaweze kutembea na hawa watu. Mungu ajalie mema, nguvu zako zikaweze kuwa juu yao. Roho Mtakatifu teka nyara nafsi zao, mawazo yao na hata miili yao Bwana. Naomba uwalinde Mungu wa majeshi na uongoze katika kila hatua. Wape hekima na maarifa ya kuongoza watu wako na hata mipangilio yote Bwana waongozwe na Roho Mtakatifu. Ewe Bwana uishie milele, tuwakabidhi mkononi mwako na tunaomba Mungu wa majeshi uajalie nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana, tunaombea ufanisi na tunaomba Mungu wa majeshi, ewe Bwana ujitukuze na maisha ya hawa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba Roho Mtakatifu afanye kazi yake.
Ninawateua Bwana kama watumishi wako, tunaweka wakfu waongoze Mount Sinai kwa hekima na maarifa na mwongozo wako. Kiongozi wa wazee, ewe Bwana, tunaomba Mungu wa majeshi, ewe ukaweze kumjaza hekima na maarifa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana, umpatie neema na akubalike na wewe na mbinguni na watu wako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. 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 Thank you, thank you. Asanteni sana. Mnaweza mkaketi, wamekubali. Na kwa hivyo atongoria ngwatanĩro nĩ magĩa mũgeni mwerũ, mama Wambo nĩ warika ũcio thĩinĩ wa fellowship leadership. Thank you, karibu sana. Thank you so much. Karibu, karibu sana. Thank you. Tanikaribisha mhubiri wa siku ya leo ili ni kumbe ni kipusa wewe to mama wewe mama kamadamu neno ni ndari nayo yuthi ĩrauga ni bei ya basi. So atahubiri na ninajua Mungu atamuongoza. Bwana yetu, katika jina la Yesu Kristo ninaombea madam mkononi mwako. Naomba Mungu wa majeshi mpake mafuta, wema wako ukae juu yake. Msaidie Mungu wa majeshi kunena nasi. Matamshi yako Mungu wa majeshi yajae katika kinywani chake. Bwana, tupatie roho wa kukubatia na hata Mungu wa majeshi kutenda. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.